Prepare, prepare, prepare now. Prepare, prepare, prepare now. Nataka nikwambie tunapotulia mbele za Bwana, walipokuwa tayari kuingia katika ng'ambo ya pili, wakifika katika bahari ya Shamu, maandiko inasema ya kwamba waliowaona Wamisri wakiwafuata, lakini Bible inasema Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wasimame imara. Tumefika katika kipindi ambacho tuko tayari kuingia katika mwaka wa 2022. And I am going to count a number of times. I'll count up to number 7. And we shall clap for our hands and rejoice and celebrate and begin to thank God for an all new year in the name of Jesus. When I say number 1, you say Jesus. When I say up to number 7, nikisema mnasema Jesus is Lord. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Come on, Happy New Year. Number 7. Number 7. Number 7. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, our God. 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 We thank you, our God.
Bobo Shantara Bobo Bobo Zaya.
Rakababababa.
Yere Bobo Bobo Bonta.
Rakabababa.
Reba Baba Raba Baba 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 Yere Bobo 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 Bonta.
Rakabababa. Ribabababa. Rakabababa. Yeah!
Rikantaraba.
Yeah!
Yaruka Telebasanta.
Yeah! Yeah!
Hallelujah.
Yeah!
Hallelujah.
Rakabababa.
Riba.
Rakabababa.
Hallelujah.
Rakabababa.
Hallelujah.
Rakabababa.
Rakakata talaba.
Rakababa.
Zikontolomoriba.
Yeah!
Yantalabalababababoshaya.
Yeah!
Lokolobobobo Santa.
Yeah!
You are worthy.
Thank you, Jesus.
You are worthy, Lord. You are worthy, Lord.
Rikabababa.
You are worthy, Lord.
Rekabababa.
You are worthy, Lord.
Rekabayante.
Riba baba baba baba.
Ribalalabakatelerebo. Thank you, Jesus.
Yantarabarababa Santa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus. Just begin to thank Jesus.
Baba Banta.
Anza kushukuru Jehova.
Ubakaya.
Ambia Bwana ninakupenda kwa sababu ya maisha yangu, kwa sababu ya ndoa yangu, kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya watoto wangu.
Yantala Santolobo. Hakuna kama we Bwana. Ninakushukuru Bwana. Wewe ni wa ajabu.
Ambia Bwana asante.
Wewe ni wa kipekee Bwana.
Ambia Bwana asante.
Ninakushukuru kwa wema wako Bwana, kwa uzima Jehova.
Rika baba.
Asante kwa ajili ya familia, asante kwa ulinzi wako, asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya mwongozo wako, asante kwa ajili ya mwelekeo wako, asante kwa uguzo wako, asante kwa uguzo wako, asante Baba.
Yeah. Father, we love you, Jesus. Nimeona wema wako, nimeona fadhili Bwana. Reka baba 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 baba. Rika bazokoria banta.
Nani kama wewe?
Rimbala la bakanterebo.
Nani kama wewe?
Rima zokori bakazika tabayanta.
Nani kama wewe?
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name.
Rabababa, ribababa, yantarabakaya, lakotoloboliba, rikantalama, Shakotorobosika, Italamasanta, Yakantalamasaya, Ribababo, Jikuriantalabasata, Eketeleboriba, Yandaya Kantaya, Lokotebosanta, Ikantalamaseke, Itolaboshanta, in the name of Jesus.
Asante, asante, asante. Mimi nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Mimi nasema asante. Yesu nasema asante, nasema asante, nasema asante.
In that mood, I want us to welcome Pastor Stephen Mushange, the father of this house, that he may come and take us through in the next session in the mighty name of Jesus. Thank you, Spirit of God. Thank you, Spirit of God.
We want to pray for you.
Tunataka tukuombee.
We want to pray for you.
Tunataka tukuombee.
You are there.
Uko pale.
Come forth.
Njoo hapa.
Wait, because of time, because I know there are going to be many. If you are there, just lift up your hand.
Kama uko pale, inua tu mikono yako.
Just lift up your hand.
Kwa sababu ya muda, inua mkono wako tu.
You're saying, Pastor,
Unasema kwamba mchungaji,
these things are eating my life.
hivi vitu vinakula maisha yangu.
By faith.
Kwa imani.
Father, in the name of Jesus, under this anointing,
Baba, katika jina la Yesu, katika upako huu tunatangaza ya kwamba tunaondoa, tunakairi kila nguvu
we declare nullification, nullification, every power that is rising in our lives
ambaye inainuka katika maisha yetu katika njia za magonjwa, kuchelewesha hatima yetu, kuharibu muda wetu, kukula fedha rasilimali zetu.
in form of diseases to delay our destinies, to waste our time, to eat our resources. We command every disease in our bodies to leave now, to leave now, to leave now.
Tunaikemea kila magonjwa katika maisha yetu. Iondoke maisha yetu, iondoke sasa, iondoke sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Listen to me. We want to release fire upon every sickness, upon every disease in our bodies, in the name of Jesus.
Nisikize hii. Tunataka tuachilie moto katika kila magonjwa, katika kila magonjwa, katika miili zetu, katika jina la Yesu.
May they catch fire.
Ikapokee moto, ipokee moto, ipokee moto, katika ipokee moto, ipokee moto, ipokee moto, ipokee moto katika jina la Yesu, katika mwili yetu, katika nje ya mwili yetu, kwa nje ya familia zetu, kwa jina la Yesu, katika maisha yetu,
May they catch fire. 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 In the name of Jesus. Out of our bodies. Out of our bodies. Out of our family members' bodies. In the name of Jesus. Out of our lives. Every spirit
kila roho
released to torment us,
ambaye imeachilia kutuharibu,
the spirit of poverty, to waste our time, to eat our resources, and to make us stagnate in life.
roho ya umasikini, kumaliza muda wetu, kula rasilimali zetu na kutufanya tukakae pale maishani, tunajitoanisha nayo katika hiyo roho, katika jina la Yesu.
We disconnect ourselves from this spirit in the name of Jesus. I command disconnection.
Ninaamuru kutawanyika, naamuru kuachana katika kila roho ambaye inafanya kazi katika maisha yetu, ambaye inafanya kazi katika familia zetu, roho ya mababu zetu ambaye inaweza kuwa
I command disconnection from every spirit operating in our lineages, in our lineages, operating in our families. The spirit of our forefathers arising in us. Catch fire now. Catch fire now.
chomeka sasa, chomeka sasa.
Catch fire now. I charge you now.
Yes, na kutoka sasa utembee kwa ushindi, tembea kwa ushindi kwa jina la Yesu.
I charge you now to walk in victory. To walk in victory. In the name of Jesus. I declare no more shall you be tormented
Ninatangaza ya kwamba hutateswa tena
by time, by those things that distract your destiny, that waste your time.
na hivyo vitu ambavyo vinaharibu hatima yako, ambavyo vinamaliza muda wako, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare from today, there shall be a turnaround in your life.
Ninatangaza kuanzia leo ya kwamba kutakuwa na mabadiliko maishani mwako, kutakuwa na mabadiliko maishani mwako kwa jina la Yesu.
There shall be a turnaround in your life. In the name of Jesus, I command the blessings of God to locate you, to locate you, to locate you.
Ninaamuru baraka za Mungu kukufuata, kukufuata, kukufuata kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare from today, your story is changing.
Ninatangaza ya kwamba kuanzia leo, ya kwamba hadithi yako inabadilika, historia yako inabadilika kwa wema, kwa wema, kwa utukufu na heshima ya Bwana.
Your story is changing for better, for better, to the glory and honor of the Lord. Hallelujah.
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 Let's celebrate the Lord.
Oh!
Shakanta labasanta.
Father, we thank you, Lord. We thank you, Jesus.
Rakota labalabasheke.
Reka baba.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Listen to me.
Nisikize hii.
These things we are talking about,
Vitu hivi tunavizungumzia,
you will never enjoy
hautawahi furahia
as long as you don't have Christ in you.
almradi hauna Yesu ndani mwako.
The only way, or one of the ways for you to have or to fulfill your destiny
Njia tu ya kipekee ya wewe kuweza kuhitimisha hatima yako
and get these things out of your life,
na ukaondoe vitu hivi maishani mwako,
apart from the way we have prayed,
kando na vile tumeomba, unahitaji Yesu maishani mwako.
you need Jesus in your life. You need Jesus in your life.
Unahitaji Yesu maishani mwako.
Without Jesus, you cannot make it.
Bila Yesu hauwezi ukafaulu.
Hello?
Hello?
How many times
Ni mara ngapi
have you seen a rich man,
umewahi ona mtu tajiri
but he is not at peace?
ambaye hana amani?
He has given us a good example of the rich man and Lazarus.
Yes, ametupatia mfano wa mtu tajiri na ule Lazaro.
Where do you think the rich man went to, or what was his destination?
Unadhani ya kwamba yule mtu tajiri hatima yake ilikuwa wapi?
And that's why I'm giving you an opportunity to surrender your life to Jesus.
Na ndio maana nakupa nafasi ili kuwepea Yesu maisha yako.
Are you there?
Uko pale unasema, mchungaji, nahitaji kuokoka.
You are saying, Pastor, I need to be born again. I'm tired to live in my past.
Nimechoka kuishi katika kale yangu.
I'm tired to live in 2017.
Nimekataa kuishi miaka ya 2017.
I need to live now and even tomorrow.
Nahitaji kuishi sasa. Nione kesho.
Hello?
Unataka kuupdate maisha yako?
You are saying, eh?
Kuupdate.
Yeah. And one of the ways to update your life is having Jesus in you.
Na njia moja yake ni kuwa na Yesu.
You are saying, I want to receive Jesus in my life.
Nasema ningependa kupokea Yesu maishani mwangu.
Lift up your hand.
Inua mkono wako juu.
Usiogope jirani.
Amen. Amen.
Usiogope jirani.
Thank you Jesus.
Unamhitaji Yesu maishani mwako.
Asante kwa hiyo mikono, asante kwa hiyo mikono.
Unataka kumpokea Yesu maishani mwako.
Thank you for those hands.
Yes, inua tu mkono.
Thank you. You are powerful.
Yes, usiogope.
God, we thank you. Just come. Just come, my sister.
You know, you are shaming the devil.
Just come.
There are so many who are here.
Najua ni wengi walio hapa.
There's a big conviction that you are feeling.
Kuna ushawishi mkubwa ambao unausikia.
But you are saying, yani una niende nisiende. Ni wewe, naongea kuhusu wewe.
Ni wewe, sure.
Naongea kuhusu wewe. Mungu anataka kukuokoa leo. You don't know where you will end tomorrow.
Amen. Haujui utaishia wapi kesho.
You don't know how you will finish tomorrow.
Haujui utamaliza vipi kesho.
Ay, ay, ay. Kuna mtu I feel within my spirit, kuna watu bado.
Uko pale, unaweza kuinua mkono wako juu tena. Nafasi hii ni yako.
Just come, usiogope jirani yako.
Unaweza kuinua mkono wako.
We are giving you the last opportunity here.
Amen, amen.
Joe, yes, yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Hiyo ni ya baraka. Father, we thank you.
Hayuko peke yake.
Amen.
Yes, yes.
Wow.
Yes.
Wonderful.
Bado.
Wonderful. We thank this.
Bado, I feel bado kuna wengine.
Yes. Amen. Thank you, Jesus.
Bado.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bado.
Hallelujah. Father, we thank you.
Listen to me.
Father, nisikize hii.
You will remember this day.
Utakumbuka siku hii.
Ninakwambia ukweli.
Yes.
You will remember this day.
Utakumbuka hii siku.
Do you know there are so many great ministers of the gospel?
Unajua kuna wahubiri wa nguvu wengi
They got born again like the way you are doing today.
waliokoka tu vile ambavyo ninyi mnaokoka leo.
They purpose to cross here as children of God.
Waliamua kuvuka mwaka kama wana wa Mungu.
I usually tell my members here, or followers,
Na huwa anaambia wafuasi wake mahali hapa
that one of the greatest decisions you can make in life
ya kwamba kati ya zile uamuzi unaweza fanya katika maisha
is giving your life to Jesus.
ni kupea Yesu maisha yako.
You can make a decision to marry.
Unaweza fanya uamuzi wa kuoa,
You can make a decision to go abroad.
unaweza fanya uamuzi wa kwenda ng'ambo,
But the greatest of them all
lakini uamuzi mkubwa zaidi ya yote
is giving your life to Jesus.
ni kupea Yesu maisha yako.
And that is exactly what you are doing right now.
Na hicho ndio kitu ambacho mtafanya leo hii.
Lift up your hands.
Inua mikono yenu.
As they are lifting up their hands, not sio nyinyi, kwanza kwanza, let's follow instructions.
Wacha tu
As these ones are lifting up their hands as a sign of surrender,
kama vile hawa wapendwa wanapoinua mikono yao hawa kama ishara ya kujisalimisha kwa Yesu,
I want you there
na kutaka wewe uliye nyuma kule
to stretch forth your hands towards them.
uelekeze mikono yako hivi.
Hivi, as a sign that God, we are backing them.
Yes. Kama ishara ya kuwaunga, kuambia Mungu ya kwamba ndio tunawaunga mkono.
Do you know in heaven biashara inasimama ku celebrate what they are doing?
Mbinguni biashara imesimama kwa sababu ya hao wapendwa.
As I'm leading them,
Kama vile mchungaji anapowaelekeza,
in your heart, thank God for the decision they are making.
katika moyo wako shukuru Mungu kwa ule uamuzi wamefanya.
Amen.
Amen.
Na nyinyi inueni mikono yenu juu. Yote, mikono yote.
Hallelujah.
Na mrudie ile ombi ambalo ninaomba, sawa?
Rikabazaka. Thank you Jesus.
Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninatangaza a turn around katika maisha yangu. Ninakataa kuishi kwa dhambi. Ninakataa kuishi maisha ambayo ninayoishi. Siku ya leo ninatambua, ewe Yesu Kristo, ulinifia pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na siku hii ya leo ninakubali kutubu dhambi zote na nakukubali maishani mwangu, uwe Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninakukaribisha maishani mwangu. Ninakukana shetani na kazi zako katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
thank you for these souls
asante kwa sababu ya nafsi hizi
that we are receiving in thy kingdom.
ambazo unazipokea katika ufalme wako.
Lord, I declare upon their lives, as they have purpose to surrender their lives to you,
Bwana, ninatangaza juu ya maisha yao kama vile wamenuia kupeana maisha yao kwako.
no evil power shall pursue them.
Hakuna nguvu za giza zitakazowafuata.
Every spirit that was operating in their lives,
Kila roho ya kinyume ilikuwa inafanya kazi maishani mwao, kuanzia leo
from today, we declare divine disconnection
tunatangaza kutounganika kwa kiungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus, I release the anointing of the Lord that breaks every yoke upon your life right now.
Katika jina la Yesu ninaachilia upako wa Bwana ambaye inavunja kila nira katika maisha yako leo hii,
May every yoke in your life be broken.
ya kwamba wacha kila mnyororo katika maisha yako uvunjike,
Every chain that are holding to be broken.
kila nyororo maishani mwako kavunjike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I liberate you now. I liberate you now.
Ninakuachilia sasa, ninakuachilia sasa, ninakuachilia sasa katika njia nguvu za kikoo ambazo zimekuwa zikifanya maishani mwako kazi.
I set you free from ancestral powers that have been dominating your life. I command them out. I command them out.
Ninazikemea zitoke, natangaza zitoke, ondoka, catch fire, kamata moto katika jina la Yesu.
Leave. May they catch fire. Catch fire in the name of Jesus. From today, I release you.
Kuanzia leo ninaachilia na kuachilia kwa kila nguvu za giza, kila nguvu za kung'ang'ana, kila nguvu ambazo zimefanya kazi katika maisha yako, ninaziamuru zikamate moto, zikamate moto, zikamate moto.
I release you from every power of darkness, every power of struggle, every power that has been operating in your life. I command them to catch fire, catch fire, catch fire. Live your life now.
Ondoka maishani mwako sasa, ondoka sasa, na kuachilia huru katika jina la Yesu.
Get out. I set you free in the name of Jesus. As I speak the blood of Jesus over your life now, in the name of Jesus.
Ninatangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako sasa katika jina la Yesu.
Shakanta labaseka, rikanta labalabasaya, lekere bakanta labasanta, rikoto loboshanda labalabasaya.
Ramozika raboyanta, in the name of Jesus. Rabakozika terereboyanta, ribalalabokozikate.
I liberate you now. I liberate you now.
Ninakuachilia sasa, ninakuachilia sasa, anakuachilia sasa.
I liberate you now. May every chain catch fire.
Catch fire right now.
May every power catch fire.
Kila nguvu kamata moto, maroho ya uchawi ambayo imeachiliwa juu ya maisha yako, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu.
Every spirit of witchcraft that has been released upon your life, catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus. I command your destiny back.
Ninaamrisha hatima yako ikurejee kwa jina la Yesu.
I command your destiny back
Ninaamrisha hatima yako ikurejee kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Receive it now.
Ipokee sasa,
No time wasting.
hakuna kumaliziwa muda.
Whatever that has taken away
Kile ambacho kimeondoa
most of your life,
maisha yako,
I command it out.
ninaiamuru itoke nje.
Out! Receive the power of God now and be set free.
Pokea nguvu za Bwana sasa, kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shakola kanda la masata.
Yes, Lord, we thank you.
Rekeriba kanta la mazika.
My Father, we thank you.
Ibazanda lakuta.
Achilia your anointing.
Shandaya kutere basanta.
Release your anointing, my God.
I release you now. I release you now.
Mwachilie sasa. Kuachilia sasa.
I release you now.
Kuachilia sasa.
Shakotaka tele basika.
Makazika yante ribozaya.
Intamoko la basenta la bazita.
Rabula kazikata.
Yakola bashanda la malabazaya.
My Father, my God.
Ukokorianta la maribazeka.
My Father, my God.
Yes.
Liberation.
Yes, Okoria bashanda la bazika.
Liberation. Liberation. Liberation.
You are being set free now. The power of God is upon your life.
Yes, unawekwa huru right. Nawekwa huru katika maisha yako.
Ikete bokota la maribayanta.
Yes, katika maisha yako nawekwa huru.
Ninatangaza restoration of your life.
Urejesho katika maisha yako.
Restoration of your life.
Urejesho.
Restoration of your life.
Urejesho katika maisha yako.
Yes, okoba kaya bashanda la bazenta likaya bokoya.
Katika jina la Yesu.
Zeke boshanda la zita la bozanta.
Nawekwa huru katika jina la Yesu. Chini ya upako wa Bwana.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Abokorianta la mazeke.
Yes, unawekwa huru katika jina la Yesu.
I release honor.
Ninaachilia heshima,
Honor, honor
taadhima na heshima
in your life in the name of Jesus.
katika maisha yako kwa jina la Yesu.
This year,
Mwaka huu
it will not take more than 6 months
haitagharimu zaidi ya miezi 6.
kabla uje na ushuhuda.
In Jesus' name.
Kwa maana ninaona Bwana akibadilisha maisha yako kwa njia kubwa sana.
Yes, in the name of Jesus.
Kuna mabadiliko makubwa ambayo yanajidhihirisha katika maisha yako.
Yes, in the name of Jesus.
Kuna wale walikubeba vibaya wakiona kana kwamba ni mtu bure.
Rakabayante riribozaya. Father, we give you glory.
Oh my God.
We give you praise.
When the honor of God rests upon somebody, it doesn't matter what lies ahead.
Wakati heshima ya Mungu inapokuwa juu ya maisha yako, haijalishi kile kilicho mbele.
Wherever this person goes is accepted.
Yes.
Ubakanta labasente laboribashanta labuzaya.
Maya kozikataboyanta. Yes.
Ninaona ukiachiliwa kwa njia kubwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Walifikiria utaanguka, na natangaza hautaanguka, bali utasimama, utasimama, utasimama katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Receive it now in the name of Jesus.
Father, we give you. Pokea sasa kwa jina la Yesu.
Shakolakanta la malabosaya.
Katika jina la Yesu.
Lezanta lianta la malabozaka.
Rabakazika teriribo.
Likata la bashanta la bazaya.
Yes, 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 yes.
Ninaachilia ukuu wa Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ukurasa mpya unaanza bila connections zozote ambazo zitakuvuta nyuma.
My Father and my God. Yes. In the name of Jesus.
Chochote ambacho kiliinuka ku undermine your destiny, from today it is no more, no more, no more.
In the name of Jesus. Yes, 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 yes.
In the name of Jesus, I bless your life.
In the name of Jesus Christ. Yes, Lord.
I bless your life.
Yes, Lord.
I bless your life.
Kwa jina la Yesu. Nabariki maisha yako.
I bless your life.
Nabarikisha maisha yako.
My sister, there is a great ministry in you.
Kuna huduma kubwa ndani mwako.
Submit unto the Lord.
Ukanyenyekee chini ya Bwana,
You shall see.
utatambua,
You shall see.
utaona.
May you rise up.
The name of Jesus.
Rise up, rise up, rise up.
The name of Jesus.
You carry an anointing that has never been seen.
Unabeba upako ambao hujawahi kuonekana, ambao unafanya katika familia yenu.
Operating in your life, in your family. Receive the touch of God now.
The name of Jesus.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Shakaya bakata labasanta.
Bakozika yante rebosa.
Ikere bakanta la malabazanta.
Ibalala bakozikata.
Lize kurianta la malabashanta la malabazaya.
Shekiriri bakozi yantaboyan. Makaziriribo zakatabayanta.
I connect you back to your destiny. I connect you back to your destiny.
Yes. Ninakuunganisha na hatima yako katika jina la Yesu.
Rebai, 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 shala soko rikata makai bakaya.
Unganika na hatima yako katika jina la Yesu.
Zekebu kurianta la malababa shantara marabozaya.
Upako wa Bwana utulie juu ya maisha yako.
I nullify every curse that was released in your life.
Ninavunja kila laana iliyoachiliwa maishani mwako katika jina la Yesu.
Yeah, you are no more, you are no more, you are no more out.
Katika jina la Yesu.
You have no power anymore in the name of Jesus.
Hauna nguvu katika maisha yake kwa jina la Yesu.
This man I declare from today is blessed.
Ninatangaza kuanzia leo amebarikiwa, amebarikiwa, amebarikiwa kwa jina la Yesu.
He is blessed. He is blessed of the Lord in the name of Jesus. I usher you in the newness of the Lord.
Ninakuleta katika wema wa Bwana,
May you experience the greatness of the Lord
ukapokee kuona wema wa Bwana kuanzia leo kwa jina la Yesu.
from today in Jesus' name. Shakatarabazaya.
Amen.
Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.